Niona? Kwani hamkujangi weekdays? Huwa mnakuja na mwenye anakuja amewahi niona, si ndio? Majina yangu ni Phyllis Mtambwa, nimeokoka. Yesu Kristu ni Bwana wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeolewa na mume mmoja ambaye ni wa kiume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye ni wa kiume. Yeah. Kuna wenye wanaoleka na wanaoleka kwa jinsia. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu amenibariki na watoto watano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasichana wa kwanza watatu, vijana wawili wa mwisho. Wa mwisho ndio huyu nimetembea na yeye. Ako wapi? Prince. Kuja hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na napenda Mungu maana watoto ambao amenibariki na wao wote ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume wangu pia yeye ni mtumishi. Ni vile kwa leo hajakuwa ameenda kazi jana mpaka leo. Amekuwa 24 hours. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajua nimekuja hapa na akaniambia nikifika mahali hapa nilete salamu zake. Nimepokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa, ninazaliwa Kakamega, Eregi. Mimi ni Mwidaho, Mumuhali. Nani wanatoka huko? Ni Muhali. Eregi, Kakamega, ni wengi, si ndio? Ikulile. Bwana Yesu asifiwe. Nimeoleka Butere, Butere Mumias, mahali wanaita Shanda. Mimi ni wenu hapo Mshimole hapo. Yeah. Kwa hivyo kwa ndoa niko na miaka 22 nikiwa katika ndoa.
Juzi tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Juzi.
Na bado Mungu amenibariki na wajukuu wawili. Mimi ni shosh. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shosh. Kwa hivyo ninajivunia kuitwa shosh nikiwa na hii umri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wazazi ambao wakiwa katika hii umri yangu mtoto anapata ujauzito wanatoa kwa sababu hawataki kuitwa shosho. Si ni ukweli? Lakini mimi najivunia. Najivunia maana ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mjukuu wa kwanza anaitwa Joy Abigail. Bwana Yesu asifiwe. Ni msichana. Mjukuu wa pili amepatikana ndani ya huu mwezi, anakaribia wiki 2. Kwa hivyo ni baraka sana. Anaitwa AJ Amani Jade. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nimefurahia sana kufika mahali hapa, imemkarimu Mungu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati nilipoanza utumishi, mahali nilikuwa nimelelewa na baba, ikafika mahali, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mzazi lakini huna roho ya uzazi, huna ile spirit ya kuwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi mzuri ni yule ambaye akizaa mtoto anamlea katika kila kiwango, na wakati inatimia, kama ni msichana ama kama ni kijana, anampa. Bwana Yesu asifiwe. Anampa okay. Kama ni kuoleka aoleke, kama ni kuoa afanye nini? Aoe. Lakini mzazi ambaye anataka umekomaa lakini uko tu na yeye pale, huyo ni mzazi? Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa ninaomba Mungu. Nimeomba Mungu kwa muda mrefu sana. Na nimetembea kwa hizi makanisa, nimetembea.
Nikiwa nikiomba Mungu ya kwamba anipe baba ambaye ako na roho ya kulea ama ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa katika hali ya maombi, nimechukua muda kuomba. Yule ambaye ningeona katika macho ya kimwili ninaona kwamba huyu sasa ndio baba, lakini nikienda katika magoti naambiwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilipofika mahali hapa, nikaambia Mungu ya kwamba yule ambaye nitakutana na yeye uwe ni wewe umeweka muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikutana na Bishop Alex, nikakumbuka kuna wakati mmoja kitambo kidogo, nikawa ninaletewa maono, picha ikawa ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilifika hapa, nikakumbuka yale maono ya kwamba hii sura ndio nililetewa wakati mwingine. Kumbe wakati wa Mungu hauko umefika, na wakati umefika nikathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nimekuja mahali hapa nikuwe mtoto wa hii nyumba. Nimenikaribisha, nimenikaribisha, mtanipenda, tutafanya kazi pamoja katika upendo, katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Pia nami niko tayari kufanya kazi na watu ambao wanatumika katika roho na kweli, wanaomtafuta Mungu katika hali na mali na kunyenyekea na kujua kutii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hupenda kutii na kunyenyekea. Napenda kuheshimu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema ya kwamba hata kama mtoto kama huyu ameitwa na Mungu na niletee ujumbe, nitatii na nifuate. Bwana Yesu asifiwe. Maana sitii mtoto, ninatii mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unapotambua mafuta, utaheshimu na utatii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jinsi nimetambua mafuta ya baba yangu ambaye ni Alex Mateshe, na jinsi kunyenyekea chini ya miguu yako, ukuwe baba na mimi nikuwe mwana, unionyeshe njia ya Mungu ambayo inastahili na ambayo itamfurahisha Mungu. Mbarikiwe sana.